Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni leo tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka 2023 kutoka katika wilaya ya Karagwe iliyopo mkoani Kagera, ambapo tumetembelea na msafara mzima wa Sheikh Twaha Suleiman Bane. Takribani wiki nzima tuko katika wilaya hii ya Karagwe, ni wilaya ya Karagwe, lakini bahati nzuri tumefika na kukutana na wenyeji, ambapo nimekutana na mwenyekiti wa atajitambulisha mwenyewe ambaye ni wanaharakati hapa katika mkoa huu wa Kagera, wanafanya harakati mbalimbali. Atatupa hali halisi ya Uislamu katika huu mji wa Kagera, hasa wilaya hii ya Karagwe, ikiwa kama yeye mwenyekiti, harakati zao, mikingamo yao, maendeleo na matatizo wanayoyapata katika ziara hii ya Sheikh Twaha Suleiman Bane. Karibu mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mustafa Muballighu Miyonga, ni amiri wa Jamaati Ansari Sunna katika mkoa wa Kagera, na hivi tuko katika wilaya ya Karagwe katika msikiti wetu Sunni wal Jamaa Murushaka, kadhalika nikiwa ndiye amiri wa msikiti huu. Naam,
Vipi harakati za Uislamu katika huu mkoa, wilaya ya Karagwe na mkoa wa Kagera kwa ujumla, vile unavyoshuhudia, unazungumziaje?
alhamdulillah, harakati ni kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asili ya watu huu, asilimia kubwa watu wa huku ni wasilimu, lakini wanasilimu kwa wingi, na alhamdulillah kinachojaliwa tunajitahidi kufikisha darsa, hazijakidhi haja, lakini kiasi hicho tunakifanya. Kwa hiyo tunashirikiana kulifanya hilo, na ndilo jambo kubwa ambalo ni shughuli tulionayo ni kubwa, ni hiyo ya watu kusilimu na kuwafundisha Uislamu wao.
Kwa nini watu wa huku mnasema asili yao kusilimu, inasababishwa na nini?
Ni jiografia ya mazingira huku Uislamu haukuingia mwanzo, lakini alhamdulillah Waislamu wanapojipamba vizuri watu wanatamani kuwaiga na kuwafanana. Hilo naona ndiyo silaha tulionayo. Walio wengi hatuna ubabaishaji, hilo linasababisha hata mtu kukuthamini na kuliona kwamba hilo ni jambo zuri. Alhamdulillah,
Na mashirikiano yenu na taasisi nyingine zikoje?
mashirika yetu ni mazuri. Mathalan tunazo taasisi kuu hapa, ni taasisi kama BAKWATA, taasisi ya AMI na taasisi ya Jamaati Ansari Sunna. Hizi ni taasisi kubwa ambazo zimechukulia harakati kubwa hizi. Pale ambapo tunafanya mambo ya maendeleo tunakuwa pamoja, tunashirikiana vizuri kila sehemu na kila dakika. Hawezi kufanya mtu jambo ila kusudi tumeshirikiana na tunakwenda vizuri. Lakini kadhalika sasa hivi tunayo taasisi ya Sheikh Abdul Shahid ambayo anaisimamia, tunakwenda vizuri, tunajenga madarasa, tunajenga vyuo, kwa maana kwamba hitajio hilo la watoto la watu kutosoma tunaweza kuona tunalimaliza vipi nguvu.
Kwa upande mfano wa harakati za hija, watu wa Bukoba wanabidii sana kwenda hija, siri yake ni nini?
Wamelichukulia kama ni sehemu ya ibada. Kidogo naweza kuwasemea watu wa huku kwamba wanakuwa na dhamira nzuri, wanapoambiwa jambo la kiibada wanalishika katika maana ya kudhamilia. Ndio maana mtu naona anajikongoja hata kama alikuwa hajaweza uwezo mkubwa, lakini ija anaipa kipaumbele kwamba ni sehemu mojawapo ya ibada ili aweze kutimiza nguzo ya tano.
Amewasili Sheikh Twaha Suleiman Bane katika mji wa Karagwe, unamzungumziaje kwanza Sheikh Twaha Suleiman Bane?
Huyu bwana mashallah, tunamuomba Allah tabaraka wa taala aendelee kumhifadhi ili tuweze kuwa na jambo la thamani katika dawa yetu, kwa sababu tunamhesabu kama mhadhiri wa kimataifa na kitaifa. Lakini alhamdulillah amemaliza kwenye mkoa, tulikuwa na semina ya siku 7, aliseminisha watu wasiopungua maimamu wasiopungua 200, lakini kila mtu alipata faida kupita kwa mdomo na harakati za Sheikh Twaha Bane. Kwa kweli ni mtu muhimu sana katika harakati zetu. Barakallahu fik.
Mpenzi mtazamaji, ni mwenyekiti wa taasisi ya Ansar Sunna iliyoko hapa katika wilaya ya Karagwe mkoa huu wa Kagera, ambapo kama mnavyoona ndio msikiti wao mkubwa huu wa Ijumaa moja katika barabara kubwa, ambapo tumewasili leo katika mji huu wa Karagwe, ambapo tulisafiri tokea alfajiri kutoka katika Hii tukitokea katika kata ya Berapo wilaya ya Ngara, katika ziara maalum ya Sheikh Twaha Suleiman Bane na taasisi ya I Travel katika kuhamasisha ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2024, mwaka 2024, kutokana na sheria iliyowekwa mwaka huu na serikali ya Saudia kwamba mwisho wa watu kujisajili katika ibada ya hija ni mwezi wa pili mwishoni, ambapo visa zitaanza kutolewa mwezi wa tatu na mwisho ni mwezi wa nne kwa ajili ya visa. Hivyo taasisi nyingi zimeanza kuzunguka mapema kwa ajili ya harakati za hija. Ni azana swala ya dhuhuri katika mji wa Karagwe mkoani Kagera.